Manieri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Witi. Na Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa katika kutoa heshima za mwisho kwa rais mstaafu hayati Emilio Mwai Kibaki katika majengo ya Bunge. Ratiba ya leo iliyonuia kutoa fursa kwa wageni wa heshima na watu mashuhuri pekee ilibadilishwa ili kuwaruhusu wananchi pia, tofauti na ilivyokuwa ratiba kwamba umma ulikuwa umetengewa fursa siku ya Jumanne na Jumatano. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 4 asubuhi, takriban saa 3 baada ya mwili wa hayati Mzee Emilio Mwai Kibaki kufikishwa bungeni, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta katika majengo ya bunge kutazama mwili na kutoa heshima zao za mwisho kwa rais huyo mstaafu. Rais Uhuru Kenyatta akifungua rasmi ratiba kwa wageni mashuhuri pamoja na wakuu serikalini kutoa heshima zao. Miongoni mwao wakiwa naibu rais William Ruto, Jaji Mkuu Martha Koome, Stephen Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa makamu wa Mwai Kibaki, mawaziri, maspika pamoja na wabunge na viongozi wengineo. Mbunge wa Mbeere South Geoffrey King'ang'i ambaye kabla ya kuchaguliwa kwake alikuwa msaidizi rasmi wa Rais Mwai Kibaki akimiminia sifa sufufu Kibaki.
Wakati huu si wakati wa kulialia kusema huu alikuwa nini. Ndio ni huzuni, lakini tumwachilie aende kwa amani kwa muda wake, na tukisema asante kwa Mungu, hii ni zawadi ulitupa na tunafurahia hiyo zawadi.
Ratiba ya siku ya kwanza ambayo ilikuwa inalenga tu wakuu serikalini na watu mashuhuri ikabadilishwa ili kutoa fursa kwa wananchi waliokuwa wamewasili ili kupata nafasi ya kuutazama mwili wa marehemu angalau kwa mara ya mwisho. Risala za rambirambi zikizidi kumiminika kutoka viongozi waliomfahamu hayati Mzee Mwai Kibaki kwa ukaribu.
Ile ambayo tunaweza kusema kama heshima ya Kibaki, tuanze kuimarisha uchumi wetu. Maisha ni juu ya uchumi. Kama uchumi inasoroteka, maisha ya kila mtu inasoroteka.
It's very rare to find anything named of Kibaki because you're saying he doesn't live for himself. Also, Kibaki remembered for requesting or rather having Kenyans pay their taxes. Alikuwa anasema tulipe ushuru tujitegemee. Kwa hivyo Mzee Kibaki, lala salama, pumzika. You served us very well. We are very, very proud of your tenure and we'll remember you forever as having been one of the greatest presidents in terms of economy and infrastructure and free education.
Kwa siku mbili zijazo, Wakenya watapata fursa ya kutoa pole zao za mwisho kwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Emilio Mwai Kibaki katika majengo ya bunge kabla ya misa ya wafu katika uga wa Nyayo siku ya Ijumaa na hatimaye mwili kusafirishwa hadi katika kaunti ya Nyeri. Jeff Kirui, KTN News.
Na foleni ndefu zilishamiri kuelekea katika majengo ya Bunge.